Good evening, good evening wherever you are. Dakika tu 33 zinakatika ni baada ya saa 11 masani za Afrika Mashariki, na kukaribisha ndani ya Pendo FM 88.0.
Nipe imani ya kushinda, Baba nipe imani ya kushinda.
Na ndani ya mitambo ama ndani ya studio leo tunao wageni ambao watakuwa wanatuelezea neno la Mungu kidogo, na itakuwa ni swala la baraka kabisa. So tegea tegea Pendo FM.
Siti, magonjwa nayo yanazidi, nipe imani ya kushinda vita Baba.
Baba nipe imani ya kushinda, Baba nipe imani ya kushinda, Baba nipe imani ya kushinda, nipe imani ya kushinda vita.
Kukujuza tu kwamba ndani ya studio tunaye Bishop Francis Otsialo pamoja na Bishop Nicholas Olumasai ambao watakuwa wanatuletea neno la Mungu. So kaa rada, kaa tayari. Baada kibao chake Bishop Sofia Malenya watakuwa wanajitambulisha, alafu tutakuwa tunaendelea kabisa kabisa.
Navyo vinazidi, ndipo nalia mbele yako Baba, nipe imani ya kushinda majaribu ya dunia, unipe nguvu na imani, nipe imani ya kushinda vita Baba.
Baba nipe imani ya kushinda, Baba nipe imani ya kushinda, Baba nipe imani ya kushinda, nipe imani ya kushinda vita. Baba nipe imani ya kushinda, Baba nipe imani ya kushinda, Baba nipe imani ya kushinda, nipe imani ya kushinda vita.
Unasikiliza 88.0 Pendo FM.
Hii kibao chake Bishop Sofia Malenya kinatufikisha pale saa 11 na dakika 35. Tunashukuru sana. Na kama nilivyokujuza ni kwamba ndani ya studio tunayo wageni wawili. Na mwanzo kabisa ningependa kwanza wajitambulishe wao ni kina nani, wanatoka wapi, alafu tutakuwa tunaendelea vyema kabisa. Karibu sana.
Mimi majina yangu ni Bishop Francis Otsialo, natoka Shitungu Fellowship. Mimi ni mchungaji mkuu kwa hilo kanisa la ushirika hapa Shitungu, Kakamega.
Shukran. Shukran kabisa. Na upande wangu wa mkono wa kushoto namuona Bishop Nicholas. Tafadhali jitambulishe kidogo.
Thank you very much. Mimi naitwa Bishop Nicholas Olumasai. Na hata mimi natoka Kakamega, kanisa yangu inaitwa Kakamega Fellowship Center, Countryside. Kama unaingia town, hapo hapo tu, usiende sana, lakini around hapo.
Shukran kabisa. Ni sauti ya wapakwa mafuta wake Mwenyezi Mungu ambao watakuwa wanatupeleka taratibu pole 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 pole. Na mwanzo kabisa tutakuwa tunaanza naye Bishop Francis Otsialo. Hujambo Bishop?
Jambo, niko salama salama.
Uko salama? Leo umetuandalia nini pamoja na msikilizaji pale nje?
Leo hii ninataka kuzungumza kwa ufupi sana kuhusu sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Yes.
Sawa sawa kabisa. Nitakuwa naweka kibao chake Bishop Sofia Malenya, alafu baada ya hapo Bishop atakuwa anaingia ndani. Umesikia kwamba anataka kuzungumzia leo kuhusu sura, the face of God in human being. So kaa rada, kaa ange, kaa tayari tayari.
Ukisoma kitabu cha Waibrania 10 kuanzia mstari wa 38 hadi mstari wa 39 inasema ya kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Ndipo ninakuja mbele yako Mungu wa Israeli nikiomba siku ya leo ya kwamba nisaidie na imani nisimame imara katika huduma wako. Amen. Unisaidie Baba, nisaidie kwa imani,
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
nihubiri neno lako, nisaidie kwa imani,
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
kwa huduma wako Baba, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Ninakuomba Baba, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Pendo FM.
Nikiombea hata viwete nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Wenye ukimwi wapone nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Wenye kansa hata wapone nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Imba sifa zako nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Haleluya, Baba nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Haleluya, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Kuongoza kanisa lako nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Kuombea nchi ya Kenya nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Kuombea viongozi nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Baba, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Vipofu waone nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Kuomba Jehova nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Haleluya, nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Baba nisaidie kwa imani.
Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Barikiwa kutoka 88.0 Pendo FM.
Ulimsaidia Danieli kwenye shimo la simba, ulimsaidia Ayubu wakati wa mateso, ulimsaidia Yusufu kule kwa Potifa, nami leo niko mbele zako, nisaidie. Yeah. Woo! Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani. Nimeshindwa, nimechoka, niko mbele zako leo. Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani. Siwezi bila wewe, nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani. Ay, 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 ay. Hey. Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani. Nakuomba, nakuomba, nisaidie leo. Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani. Nimepiga magoti mbele zako, nisaidie leo. Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani. Siwezi bila wewe, nisaidie Baba. Nisaidie Bwana, nisaidie kwa imani.
Asante Bwana Yesu kwa ushindi wako Baba. Jina lako liinuliwe, kwa maana hakuna kama wewe. Wewe ndiye Mungu ambaye unastahili sifa zote na utukufu.
Aha, kibao kizuri kabisa kinatupeleka hadi saa 11 na dakika 41. Tunashukuru kabisa Mwenyezi Mungu. Asante sana. Hapo awali Bishop Francis alikuwa ametuambia kwamba yuko tayari kutuletea neno, na sasa namwacha hii jukwani lake atuletee neno. Natumai kwamba utakuwa unabarikiwa, utakuwa unainuliwa na pia utakuwa unahimizwa. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Basi wale ambao mnatazama, mnanisikiliza na mlikuwa mmesikia majina yangu vile nilisema, mimi natoka Shitungu, Bishop Francis. Leo hii nataka kwa ufupi sana tuangalie kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na 27 nitasoma, alafu niweze kufafanua. Maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa mbinguni, wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, Mwanamume na mwanamke aliwaumba. Basi kulingana na hayo maandiko, vile tunaelewa sisi wa Kristo ya kwamba Yesu alikuja duniani kumuokoa mwanadamu, kurejesha ule uhusiano ambao ulikuwa umevunjika katikati ya mwanadamu na Mungu. Na sasa wote ambao tunasoma maandiko, ambao tumeokoka, ambao tunamwamini Mungu na tunaenda makanisa yetu, neno hili linatuambia sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi tulitoka mbinguni tukaja duniani, tunaishi duniani kwa muda mfupi, alafu baadaye tutarudi mbinguni. Na Biblia, mahubiri na maandiko haya yote, ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, maandiko imewekwa kumtengeneza mwanadamu aweze kuumbika ile sura ya Mungu ndani mwake. Maandiko inatufanya tunakuwa kama Kristo. Ndio Mtume Paulo aliwaambia Waefeso ya kwamba vipawa hivi vitano Mungu alifanya mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji waweze kufanya mwili wa Kristo, walete kanisa mwili wa Kristo katika ukamilifu wa Kristo. Na Yesu akasema injili hii ya ufalme wa mbinguni ikishahubiriwa kote kote ulimwenguni kama ushahidi, mwisho wa dunia utakuja. Ndio mwanadamu yeyote asijitetee kwa kusema ya kwamba yeye hakusikia. Basi ukiangalia hapa, Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria alisema ya kwamba Mungu ni roho, na wale ambao wanamwabudu sharti wafanye hivyo katika roho na kweli. Jambo hili linatuonyesha Mungu, sura ya Mungu haipatikani nje ya mwili, lakini inapatikana ndani ya mioyo yetu. Vile Yesu alisema Mungu ni roho, na kwa hivyo mwanadamu ako na roho. Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naye mwanadamu ni mwili, roho na nafsi. Katika ule utatu wa Mungu uko ndani, ule utatu uko ndani ya mwanadamu. Basi ukiangalia kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 16 inasema ya kwamba Roho wa Mungu huja na kushuhudia ndani ya roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na kwa hivyo mahali ambako tunatakiwa kuwa na sura ya Mungu ni ndani ya mioyo yetu. Mungu ambaye ni baba wetu, ni vizuri sisi kama Wakristo tufanane baba yetu, tuwe na sura ya baba yetu, tabia ya baba yetu, mienendo ya baba yetu, na kila kitu ambacho tunafanya hapa duniani kiweze kufanana na baba yetu ndani ya mioyo yetu. Katika Warumi 12 mstari wa kwanza ukisoma hapo inasema, Paulo anasema sisi tusifuatane na mitindo ya hii dunia, lakini tubadilishwe ndani ya nia zetu, tufanywe upya. Na ukiangalia hapa unapata ya kwamba naye shetani ambaye ni mpinzani wa mambo ya Mungu katika ulimwengu wa sasa, naye ameleta mitindo yake ndani ya wanadamu. Na ndio kwa sababu amesababisha watu wamepata kuwa na tabia ambayo siyo ya kiungu. Na mtu yeyote ambaye anafanya tabia ambayo siyo ya Mungu, sio wa Mungu. Maana hata maandiko yenyewe inasema mtu yeyote ambaye haongozwi na Roho wa Mungu, yeye sio wa Mungu. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na tabia ya Mungu ndani ya mioyo yetu, tufanane Mungu wetu. Kwa mfano, siku hizi unaona Mungu ameleta mpangilio, na hata maandiko inakataza, inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Unapata sasa shetani akitaka kuharibu ile maumbile ya Mungu ndani ya mwanadamu, anakuja analeta vitu vyake ndani ya moyo wa mwanadamu. Unapata wanaume siku hizi wanashuka nywele, ni kazi ya wanawake. Wanaume wanashuka nywele badala ya wanawake kushuka nywele. Sasa ukiangalia kwa mwanadamu unapata sura mwanaume anafanana kama mwanamke, kinyume cha mapenzi ya Mungu. Unapata wanawake wanavaa longi, kama sasa wasichana wa saa hii unapata mtu amevaa kalongi, asipolala chini anyoroshe miguu mtu afurute, hata hawezi toa hiyo nguo. Sasa unashangaa maneno gani hii? Nguo ikiraruka matambara, ukiambiwa enda safari nayo huwezi kubali. Unapata siku hizi kwa makoti unaona watu wanavaa malongi zimeraruka. Tabia zimekuja za kigeni, mitindo ya dunia hii ambaye imechafua Sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Biblia inasema sisi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani mwetu. Maana yake Mungu yuko na makao ndani ya mioyo yetu, naye Mungu ako na tabia fulani, na kwa hivyo sisi ndio tufanane na Mungu na tuhifadhi ile tabia ya Mungu ndani ya maisha yetu. Ni lazima tufanye ile tabia ya Mungu. Mungu ni mtakatifu. Sisi tukitaka kuhifadhi ile tabia ya Mungu na kuwa na ule uungu katika mioyo yetu, ni lazima tutembee katika utakatifu, tuchukie dhambi. Katika kitabu cha Walawi 11 ukisoma hapo mstari wa 44 na 45 inasema Mungu ni mtakatifu, na kila mtu ambaye analitaja jina la Bwana ni sharti yeye awe mtakatifu. Sasa hapa tunaposema habari ya utakatifu, hatuongee habari ya dini fulani. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mtu wa namna gani, ni lazima uwe na tabia ya Mungu katika maisha yako, kwa kuchukia dhambi, kuepuka na dhambi na kuishi maisha ambaye inampendeza Mungu. Mungu ako na utukufu wake, na huo utukufu anaweka ndani mwenu. Wakati mwingine sisi wahubiri tukifanya kazi ya Mungu tungependa kusifiwa sana. Wakati tunasifiwa, tumehubiri vizuri, tumeimba vizuri, sisi ni watu wa ajabu, tunachukua utukufu wa Mungu, na anayetufanya kufanya hivyo ni shetani. Ndio sisi tupoteze ile sura ya Mungu ndani mwetu. Ni vizuri tusishiriki utukufu wa Mungu na sisi. Kila kitu ambacho tunafanya, tunafanya kwa neema, na ni vizuri turudishe utukufu wote kwa Mungu. Sifa zote sipewe Mungu. Tusijaribu kushiriki utukufu wetu, utukufu wa Mungu na Mungu mwenyewe. Tunachukua sifa badala ya Mungu. Mungu angependa tuwe na sura yake ndani ya mioyo yetu. Na hapo ndipo mwisho wa dunia hii ukifika, ama wakati ambao tutakuwa tunaondoka duniani, Mungu anataka tupatikane tukiwa na sura yake. Kwa maana ndio tumesikia hapo ya kwamba Biblia inaendelea kuhubiriwa, kujaribu kufafanua na kutuonyesha njia za Mungu ndio tusipotee. Maana tukipotea, Yesu atakapokuja dunia hii, katika Wakorintho inasema mwili wa mwanadamu ni hema, na siku moja itakuja kukunjwa. Ukikufa hapa duniani utaondoka dunia, na hema ya Mungu itakunjwa. Na kwa hivyo nini itafanyika? Tutakuwa tunarudi kwa Mungu. Kilicho cha Mungu ndani mwetu ni ile roho yake iliyoumbwa ndani mwetu, na kama itakuwa imechafuka kwa matendo mabaya ya duniani, basi sisi tutakosa ufalme, maana tumekuwa kama kunguru. Wakati wa Noa, kunguru alitumwa kwenda kuchunguza kama mvua imekwisha duniani. Alipofika duniani akapata nyama, mizoka ya watu na wanyama wamekufa, akakataa kurudi. Akasema mimi siwezi rudi niwache vitu hivi vizuri. Hivyo ndivyo sisi tulivyo, tulitoka kwa Mungu tukaja duniani, na tunatakiwa tukae ndani ya neno la Mungu na turuhusu Mungu ajaze mioyo yetu na Roho wake Mtakatifu, na huyo Roho ndiye atakayeumba na kuhifadhi sura ya Mungu katika maisha yetu. Alafu tutakuwa watu wa kiroho ndani ya mwili, na siku zetu zikiisha duniani, sisi tunarudi kwa Baba, kwa maana sisi Mungu ni roho na alituumba kwa picha na mfano wake, ambapo sasa tunatakiwa kukaa kuwa watu wa kiroho kila siku. Asanteni sana. Mungu awabariki sana wale mmenisikiliza. Wakati mwingine tukipata nafasi tutaendelea kujifunza neno la Bwana. Bwana awabariki sana.
Shukran kabisa, imekuwa ni himizo pia na imekuwa ni mafunzo mazuri kabisa kutoka kwake Bishop Francis Otsialo. Natumai kwamba msikilizaji popote ulipo unaendelea kubarikiwa na pia unaendelea kutiwa moyo ndani tu ya Pendo FM. Na pia baada tu ya muda kidogo tutakuwa tunaungana naye mgeni wetu wa pili Bishop Lumasai Nicholas ambaye atakuwa anatuletea neno la Mungu. Sasa kaa tayari, kaa tayari, tafuta kale notebook kako ukae nako tayari, manake maneno mazuri yanachemka, neno la Mungu linakuja left right center, na itakuwa ni swala la busara kabisa.
Mwami wanje cherera, Mwami wanje cherera, Yesu cherera, onya bandu bocherera, onya balwale cherera.
Pendo FM.
Temona manji cherera, papa no yanza cherera, okhonya bandu bo cherera, omwami no yanza cherera, okhonye shibala cherera, okhonye shibala cherera, omwami no yanza cherera, okhonya basiani cherera, okhonya baraka cherera, mwami wanje cherera, papa no yanza cherera, papa no yanza cherera, okhonye shibala cherera, okhonye bulamu cherera, mwami wanje cherera, papa no yanza cherera, papa no yanza cherera, olinde likanisa cherera, okhonya bakristo cherera, okhonya barumwa cherera, okhonya bakambi cherera,
Omuhero wanje, ndakhusaya niwikalukhasia. Yesu natukha nacherera, atile khumwoyo kwo, ebikhole biwakhola byosi akhubere onyole obuhonia.
mwami wanje cherera, papa no yanza cherera, papa no yanza cherera, okhonye shibala cherera, okhonye bulamu cherera, okhonye viongozi cherera, okhonye Kenya cherera, okhonye Tanzania cherera, okhonye Buganda cherera. Shikila nembola Yesu Kristo acherere mushalo, endola amakhuwa kokhuchenya. Abandu berana, abandu bachikha abandi amachikho, abandu balwanila obwimilisi. Yesu nocha macherera, nomba olola ori?
Nabwene Bishop endolanga Yesu nacherera abandu bosi balanyola obuwonia khulwokhubera eshialo shamala okhubiya.
Esayanga abakambi, bishop bosi nende abakristo bawonibwa, khuwambane khube shindu shilala, khusayile shalo shefu sha Kenya shibe nomulembe.
Yesu Cherera, Yesu Cherera, kibao kizuri kutoka kwake Bishop Catherine Sofia Malenya kinatupeleka hadi saa 11 na dakika 57 zinakatika, inasalia tu dakika 3 iweze kutimu pale saa 12 jioni. Na ndani ya studio tunaye mgeni mwingine ambaye anaitwa Olumasai, yani Bishop Olumasai Nicholas ambaye atakuwa anatuletea pia neno la Mungu. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Nitasema majina tena. Naitwa Bishop Nicholas Olumasai kutoka Kakamega County. Kakamega Town ndio nimeishi na Kakamega Town, na ndio niko na kanisa inaitwa Kakamega Fellowship Center. Na kwa leo nitazungumza kuhusu Revival Kenya. Revival Kenya. Revival Kenya ni muungano ambao umekuja pamoja kuweka makanisa yote pamoja, na Revival Kenya hii imewekwa pamoja na wageni ama wazungu kutoka ng'ambo Amerika. Na hawa wazungu wamekuja Kakamega na wamekusanya sisi wote pamoja ili kutengeneza mkutano maalum Huu mkutano maalum utakuwa kwetu Kakamega, na si mkutano mdogo ama mchache, ni mkutano, itakuwa mkutano mkubwa sana wa watu 50,000. Haujawahi ona mkutano wa watu 50,000? 50,000 approved school, yani Revival Kenya. Revival Kenya sio huduma wa mtu binafsi, lakini ni huduma wa makanisa yote, makanisa yote. Sasa sisi Kakamega tumeungama pamoja, makanisa yote, makanisa yote tumeungama pamoja, tumetengeneza Revival Kenya. Tunataka kitu revival, yani kupata uvuvio tena. Ule uvuvio ulikuwa, unakumbuka siku zile tulikuwa na tukutendereza. Siku zile tulitoka na tukutendereza, ilitoka Uganda. Watu waliokoka Anglican Church wakaokoka, wakaleta watu walikuwa wanaimbanga tu everywhere, tukutendereza Yesu, Yesu mwana we mika. Hiyo ilikuwa wokovu ambao ulikuwa kila mtu ameokoka na anaona mbinguni. Tunataka turejeshe mambo kama haya ambayo kila mtu aingie katika revival, uvivio. Yaani uone Yesu ameingia kwa nyumba yako, Yesu ameingia ndani ya moyo wako. Ndio kitu revival, revival, yani to be revived, kurudisha ile kitu ambayo imepotea ndani yetu, ile roho ambayo imepotea ndani yetu, tuirudishe, tunairevive. We want to review and revive it, ili tukaweze kunena lugha mpya, tukaweze kuongea Bible vile inatakana iongeleshwe, tuhubiri kama hatujawahi hubiri tena. Sasa Revival Kenya inatoka Amerika, wazungu wametoka Amerika, hao wazungu, na hao wazungu wametuweka pamoja, wakatuita, wakasema wanataka wakuje. Na hao wazungu ni wale walikuwa wanafanya mkutano na Bonnke wakati Bonnke alikuwa bado yuko Nairobi. Tumetamani sana kukuwa na mkutano wa Bonnke, lakini sasa Mungu ametushukia. Bonnke alikufa akaenda, na waliobaki na Bonnke wanamwakika Kakamega. Nikwambie tarehe, yaani nikwambie hii maneno hatuwezi kungoja. Yaani it is so good, watu wako excited. Tarehe nikikwambia, anza kuombea hii mkutano tarehe 25 mwezi ni wa pili mwaka ujao. Haiko mbali vile unavyofikiria, lakini tarehe 25 mpaka tarehe mosi ya Machi tutakuwa na hiyo mkutano ya watu 50,000, makanisa yote ya Mwakike Approved School Revival Kenya. Utaona vile watu revival imewafufua. Tarehe hiyo itakuwa ni tarehe kila mtu Kakamega County mzima, haitakuwa ya Kakamega Town, kwa sababu tunatembea kwa kila kanisa. Tumeenda Butere, tumeenda Likuyani, tumeenda mpaka Malava, tumeenda mpaka Matungu, tumeenda mpaka Navakholo, tumeenda Lurambi, tumeenda kila pahali Butere, tumeenda mpaka Khwisero, mpaka Uruti, mpaka na Ikolomani, mpaka huko upande ya huko Isukha. Yaani tumetembea kutangaza mkutano wa Revival Kenya. Wewe pamoja na mimi, kama wewe ni mchungaji, tunataka uungane pamoja na sisi. Mkutano huu ni all clergy, ni mkutano wa kuleta unity yetu pamoja. Nikwambie, hii mkutano sio Olumasai peke yake, hii mkutano sio ya Pastor Franco ama Lanya, ni mkutano ya makanisa yote ya mabishops. Hata nikwambie wengine hawako hapa na mimi, lakini nitawataja wawili watatu. Mkutano huu unaongozwa na structure kubwa kabisa kutoka huko juu. Tuko na wazee ambaye ni advisory board, na mkubwa wetu anaitwa Bishop Wambua of Deliverance Church. Alafu mwingine anaitwa the Emeritus, ule aliyekuwa Bishop wa Anglican Church, Bishop Simon Okech, ndiye wakubwa wetu hapo juu, na secretary wao ni Bishop Bluma, na tuko na viongozi wengine kama Ligono na wengine wafuatao. Yani mkutano imechukua makanisa. So umeona mpaka Anglican Church wako ndani, mpaka na hata Catholic tunataka tuwaingie ndani, walete makwaya zao. Kila kanisa italeta kwaya, kila kanisa italeta praise and worship, kila kanisa italeta wamama, kila kanisa italeta ushers, Nakwambia tarehe 23 kimeumana hapa Kakamega, mkutano yenye nguvu, waimbaji kutoka Tanzania wale hujawahi ona, waimbaji kutoka hata hujawahi ona waimbaji hawa Kakamega. Hii ndio wakati wa kuwaona wanamwagika Kakamega. Mimi siwezi goja, sijui nifanye namna gani. Kakamega Revival Kenya tarehe 25 mwezi ujao wa February. Lakini acha nikukumbushe, unaulizwa kama we ni pastor, ulete kwaya yako, ulete praise and worship yako, ulete youth leader wako, ulete wamama wako, ulete ushers, ulete anything that can help, yani workers kwa hiyo crusade, watu wakiokoka, na umelete watu ushers kama 50. Wewe kila mtu anachukua mtu mmoja mmoja akimpeleka kwa kanisa yake akishaokoka. Wacha nikwambie, wazungu hawa wametuambia hatutakuja mwezi wa 25 mpaka tukuje kwanza hapa mbeleni msikie sisi ni wakina nani. They are coming in tarehe 4 for introduction. Tarehe 4 mwezi wa Disemba hii, wahubiri wote, all the clergy, tutakuwa Pefa Church hapo town mwezi wa tarehe 4 Disemba. All clergies watamwagika kwa kanisa la Pefa Kakamega town. Kama we ni clergy, kama we ni evangelist, apostle, ama wewe ni nani, nataka nikwambie Revival Kenya imekuja kuleta kufufua roho za watu. Wale waliokufa wanafufuka tena, wale waliogonjwa wanaponya tena, wengine ambao watembei watatembea kwa jina la Yesu. Siku hiyo tarehe 25 mwezi wa Februari.
Shukran kabisa, ni maneno yake, si maneno yangu, ni maneno yake Bishop Lumasai Nicholas ambaye anakuambia kwamba jiprepare, yani jiandae andae, kaa tayari tayari. Maanake anasema kwamba mwaka ujao, mwaka wa 2026, mwezi utakuwa mwezi wa Februari, tarehe 25, kutakuwa na mkutano mkubwa kabisa pale Kakamega. Alafu amesema kama wewe ni clergy, mhubiri, wewe ni bishop, ama mchungaji, ama wewe ni shepherd, unaalikwa tarehe 4 Disemba mwezi ujao pale Pefa Kakamega. Tembea na mwenzako, pitisha ujumbe kwa pastor mwenzako, pitisha ujumbe kwa bishop mwenzako, na itakuwa ni swala la busara kabisa. Shukran kabisa. Dakika 5 tu inakatika ni baada ya saa 12 jioni. Msikilizaji, natumai kwamba umebambika, umejienjoy, na at the same time neno la Mungu limekushepa mahali ambapo ulikuwa unaona kwamba haungeweza. Bishop Francis alikuwa ameanzisha kwamba mahali ambapo utaweza, Mungu atasimama na wewe na atakuwezea kabisa kabisa. Nilikuwa naomba kwamba Bishop mmoja ataombea wagonjwa, mmoja ataombea taifa kwa ujumla na vijana. Karibu sana.
Tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kutupa fursa hii na nafasi hii kuzungumza na wananchi wetu wa taifa letu la Kenya. Niko hapa kuombea wagonjwa wote. Mungu wasaidie wale ambao wanaumia, wako mahospitali, hawalali usingizi, wanaumwa na nyama ya mwili. Yesu, wewe ndiwe mponyaji wetu. Vile tumesikia ya kwamba tunahitaji kuwa na sura ya Mungu ndani mwetu. Yesu, wewe ndiwe mwangaza. Mahali pana kiza, ukiingia mwangaza unapatikana. Na kwa hivyo ukiingia mahali pana magonjwa, wagonjwa wanapona. Ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu atembelee wote katika mahospitali na katika vijiji, kwa nyumba zote, wale ambao wanajulikana na hawajulikani. Bwana, waweke mkono wako, uwatie mafuta matakatifu na kuharibu kasi ya wagonjwa katika maisha yao, katika kasi ya ugonjwa ndani ya mili yao, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakusifu, tunakutukuza, maana wewe umetenda, umekumbuka na wewe ujibu maombi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, mimi nimeomba na kuamini.
Amina, amina, amina kabisa.
Amen.
Karibu Bishop Nicholas kwa ajili ya kuombea taifa kwa jumla.
Tutaomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, niko hapa kwa sababu ya kuomba juu ya Kenya. Kenya yetu hii tunaiombea amani ipitao ufahamu wa mwanadamu, ikae pamoja na Kenya siku zote za maisha ya Mkenya. Mungu, leta amani katika serikali ya Kenya. Hatutaki vita, Hatutaki malawama, hatutaki maongo mingi kutoka kwa wanasiasa na viongozi wetu wanapeana maongo na kuharibu nchi na kupigana na kuuana. Ninaharibu hiyo roho ya kuua watu Kenya, na iharibu katika jina la Yesu Kristo ishindwe. Roho ya kupigana iharibu katika jina la Yesu Kristo ishindwe. Mungu, ninaomba wewe utaleta amani. Ninaomba hizi my elections ambazo zinaendelea sasa, ninaomba hata Malava hapa Kakamega, Malava elections zinaendelea. Mungu, ninaomba hizo elections zitaisha kwa amani, hakuna damu itamwakika pale Malava. Baba Mungu, leta amani yako. Baba Mungu, katuongoze. Leo ni siku hii umetuleta hapa ili Kenya ikaweze kupona. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Shukran kabisa, nashukuru sana kwa hayo maombi. Na natumai kwamba we kama ulikuwa mgonjwa mahali popote ulikuwa, Mwenyezi Mungu atakutembelea jioni ya leo. Na pia tumekabidhi taifa letu la Kenya mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kama kawa mimi nakuambia kwamba kila kitu ni lazima tutangulishe Mwenyezi Mungu, na ni lazima Mwenyezi Mungu akatembee pamoja na sisi. Ukitaka kufaulu mahali ambapo popote unaenda, msikilizaji, mtangulishe Mwenyezi Mungu. Jioni ya leo Mwenyezi Mungu akakutangulie, akakufunike kwa damu yake, na itakuwa ni swala la busara kabisa. Dakika 10 tu zinakatika baada ya saa 12 jioni. Nashukuru sana muda huu wote umekuwa nami mtoto wa kike Nancy Susan. Bye bye, tukutane kesho ikiwa ni siku ya no. Tukutane siku ya Jumatatu kwenye kipindi kizima Neema ya Mchana. Nitakuwa nakupeleka taratibu, tutakuwa tunaanza wiki ndani ya Mwenyezi Mungu. Shukran, shukran kabisa. Bye bye, bye bye. Tukutane siku ya Jumatatu.
Unasikiliza 88.0 Pendo FM.
Paulo mushibo esala yaula. Esila mushibo esala